Na matokeo, manake ile zoezi la kuhesabu kura, kuzihakiki kura na kupeana matokeo katika kituo ambacho ndio kituo jumlishi ndiyo zoezi ambalo linaloendelea kwa sasa. Hata hivyo, mtazamaji, ni kuarifu kwamba maelfu ya wapiga kura walijitokeza eneo bunge la Ol Kalou mapema siku ya Alhamisi, yani hii leo, kwenye uchaguzi mdogo wa kumchagua mbunge wao mpya. Licha ya kibaridi cha asubuhi, kumbuka tuko msimu wa baridi hapa nchini, wadogo kwa wakubwa, wakongwe na vile vile walijitokeza kwa wingi na kupiga foleni kumteua mbunge wao. Hii ikiwa ni tofauti na maeneo ambayo yamekuwa na chaguzi ndogo siku za hivi karibuni. Kama anavyoarifu mwanahabari Ian Keitani, wapiga kura walilazimika kufunga milango ya kuingia baadhi ya vituo vya kupiga kura baada ya hofu kuibuka kutokana na magari ambayo yaliyokosa nambari za usajili kuonekana katika maeneo hayo.
Saa 12 alfajiri, foleni ndefu zilishuhudiwa katika vituo tofauti za kupiga kura, wakazi wakiwa tayari kumchagua mwakilishi wao kwenye bunge la kitaifa kwa takriban mwaka mmoja ujao. Wakongwe kwa wadogo, wote walifika mapema licha ya kijibaridi kikali, uchaguzi huu mdogo ukikisiwa kuwa kioo cha hali halisi mlimani taifa linapojiandaa kwa uchaguzi mkuu Agosti mwaka ujao. Kati ya idadi hiyo kubwa ya wapiga kura, idadi ya vijana ilionekana kuwa ya chini ikilinganishwa na wazee na hata kina mama wakongwe waliofika kupiga kura, shughuli hiyo ikitajwa kuwa ya kasi. Wawaniaji wa kiti hicho cha ubunge hawakuachwa nyuma, huku tetesi za wizi wa kura zikisheheni.
It's really, really, really encouraging to see how people have turned out to vote and to exercise their democratic right. Security is well organized. Kwa sababu ukiangalia utaona maafisa wa polisi, they are everywhere. They are manning our roads and our police stations. So I feel the security is quite well today.
I am very, very, very happy at the speed at which the IEBC is working. I had the privilege in the morning to visit several of the polling stations or polling centers. The turnout is very wonderful. The people have come out in numbers, and the officers that are there are doing quite a commendable job.
People are very calm. You can see that everywhere the people are very calm. There are incidences here and there of course, obvious bribery from the people that we are competing with.
Hali ya mshike mshike ilishuhudiwa baadhi ya vituo, huku wakazi wakilalamikia uwepo wa magari yasiyokuwa na nambari za usajili rasmi. Aidha, wakazi walifunga milango ya vituo vya kupiga kura wakisisitiza kuwa kamwe hawataruhusu wizi wa kura.
Kama wako na kura waingie hapa ndani wakuja wachaguane. Sisi hapa tumechaguana na tunataka uchaguzi ya amani. Hakuna mtu ako na vita, hakuna mtu ako na nini ama nini.
Ian Keitani, runinga ya KTN, Nairobi.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Nakwenda kwenye pumziko fupi, nitarudi tuendelee na taarifa zaidi. Usiende mbali.